Hello guys. Leo tutakwenda kuangalia mambo matano yenye faida kubwa kwenye market au maeneo matano yenye faida kubwa kwenye market. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia haya maeneo na tutakwenda kujifunza yale mambo ya msingi yote ambayo pengine unayafahamu au pengine huyajui, na pengine unayafahamu kwa uchache kidogo na huyafahamu kwa undani zaidi. Kwa hiyo leo nitakwenda kukuelezea maeneo matano yenye faida kubwa na namna gani ambavyo unaweza ukayaangalia kwa umakini, kwa sababu naamini kwamba elimu ulionayo inakutosha kutengeneza faida, lakini haya maeneo matano ambayo nitakwenda kukuambia ni maeneo yale yale ya kila siku, lakini naamini kwa kupitia video hii, kwa kupatia hichi ambacho naenda kukufundisha, basi kwa namna moja au nyingine itakuwa na msaada mkubwa kwako. Eneo la kwanza ambalo wengi tunalifahamu ni eneo la support, na ndio eneo kubwa sana kwenye market, na ndio eneo kubwa ambalo mimi naweza nikasema la kwanza ambalo linakuwa na uelekeo sahihi, uelekeo mzuri, uelekeo ambao unaweza kupatia faida muda mrefu kama utakuwa unaweza kutumia eneo la support. Eneo la pili ni eneo la resistance. Eneo la tatu ni eneo la ranging market. Eneo la nne sasa hili limegawanyika, lina pande mbili. Kwa namna ambavyo mimi nimefanya research, kwa namna ambavyo nimekuwa nikitrade mara nyingi, basi ile eneo la nne limekuwa ni eneo kubwa zaidi ambalo linatoa nafasi kubwa sana ya kukupa faida kubwa kwenye market. Pattern. Tumesoma pattern nyingi, tumesoma ascending, tumesoma descending, ziko aina nyingi sana za pattern. Lakini mimi katika zile aina zote za pattern, pattern ni mbili tu ambazo mimi nimeweza kuzifanyia uchambuzi na kuona kwamba ni pattern ambazo ukizielewa, ukizimaster, ukielewa namna ambavyo zina form, namna ambavyo zinaweza kupatia faida, basi utakuwa na nafasi kubwa ya kutengeneza faida nyingi sana katika eneo hili la rising wedge na falling wedge. Eneo jingine la tano ni ya accumulation pamoja na redistribution. Japo mara nyingi hili eneo ni eneo ambalo linawashinda watu wengi sana kuweza kufahamu namna gani ya kuingia, namna gani ya kutoka, kwa sababu katika maeneo ya accumulation pamoja na redistribution ni maeneo ambayo yana fake out nyingi, yana stop hunt nyingi sana kwenye haya maeneo, lakini ni maeneo ambayo ukielewa namna ya kuya approach basi utakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuwa profitable. Sasa haya maeneo ni maeneo ambayo naamini sio mageni kwako, lakini namna ambavyo nitakwenda kuya approach kwenye market, basi naamini kwa kiasi kikubwa yatakwenda kubadilisha ufahamu wako na namna gani ambavyo wewe utaweza kuyatumia na kuweza kujipatia faida katika haya maeneo. Sawa. Wengi tumekuwa tukitarget haya maeneo ya support kama hivi unavyoona, na tunakuwa tunashindwa kuelewa mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuzingatie katika maeneo ya support. Sasa leo nitakwenda kukuelezea kwa nini unapotarget maeneo ya support pengine market inakuacha au pengine unashindwa kupata kile ambacho ulikuwa unakitaka. Sasa leo nitakwenda kukuelezea changamoto ambazo watu wengi wanakutana nazo pale wanapotarget maeneo kama haya. Sawa, eneo la support ni eneo ambalo linakuwa na volume kubwa sana katika market. Sawa, ni eneo ambalo linakuwa na movement kubwa, na mara nyingi mimi huwa naeleza kwamba Eneo la support ili liwe ni eneo ambalo ni strong kwako, basi uhakikishe kwamba eneo hili liwe na zaidi ya siku kwa mfano kama ni time frame H4, liwe na zaidi ya siku 7 mpaka siku 14. Sawa. Ili eneo la support likiwa na zaidi ya siku 7 mpaka siku 14 ni eneo ambalo linakuwa limekuwa matured kabisa na linakuwa na nafasi kubwa ya price kupush umbali mrefu na kwa muda mrefu. Lakini kama eneo lako la support litakuwa ni la movement ndogo, sawa sawa, kama hivi, sorry, kama eneo lako la support sawa, litakuwa ni eneo kama hili lenye movement ndogo kama unavyoona hivi, labda zina ranging 2, 3, 4 au la consolidation ambazo sio nyingi, basi tegemea kwamba kuona movement yako ya price kupush up ikiwa ni ndogo, sawa. Either kama umeona kwenye time frame ya H1 au H4, wanasema kadri unavyoona consolidation inakuwa nyingi, inavyokuwa kubwa kwenye market, ndivyo ambavyo kunakuwa na nguvu kubwa ya wanunuzi au wauzaji sokoni. Kama unavyoona price ina consolidate muda mrefu, basi tambua kama kutakuwa na movement, basi hiyo movement itakuwa ni kubwa sana sokoni. Kwa hiyo kama katika eneo lako let's labda ni 30 minutes H1 H4, haimaanishi, haijalishi time frame ipi, lakini kama kutakuwa na consolidation ndefu kutakuwa na consolidation ndefu au kutakuwa na ranging ndefu, basi tegemea kwamba kutakuwa na movement kubwa kwenye market. Lakini kama movement itakuwa ni ndogo, basi tegemea kuona matokeo madogo kwenye market na price huwa inarudi kwenye direction yake na then inafanya continuation. Sawa. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi unaweza kushangaa eneo hili la support price inatengeneza reversal sign kama hivi, kunakuwa na consolidation, then price ina push up. Unategemea kuweza kuona labda price ingeweza kupush mbali zaidi, then ina reverse, then inaweza kupush down na kuendelea na direction yake. Kwa hiyo maeneo ya support ni maeneo ambayo ni yana nguvu sana na ni maeneo ambayo tukiwe makini sana kuweza kuhakikisha kwamba vile viashiria vya muda mrefu ambavyo unavihitaji uweze kuvipata. Sawa. Eneo la consolidation, sawa, eneo la consolidation kwenye market, eneo la consolidation kwenye market ambalo limekuwa na muda mrefu zaidi ni eneo zuri kuweza kupatia direction ya muda mrefu. Kwa mfano utaweza kubuy hapa na utaweza kutoka mbali zaidi. Kwa hiyo eneo la support ni eneo ambalo unapokuwa unaingia kwenye soko, kama unahitaji kutrade na maeneo ya support, basi hakikisha ili eneo lako la support liwe ni la consolidation au ranging kwa kipindi kisichopungua siku 7 mpaka siku 14. Hilo ni jambo la kwanza. Kama unahitaji kutrade na support ambayo iko matured, support yako imekomaa kabisa na unahitaji kuweza kuhold position zako au kufanya swing kwenye market, basi hakikisha support yako imemature au imekuwa matured, kwa maana kwamba once utakapoingiza position zako katika wakati ambao ni sahihi, basi utaweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Utofauti wa ranging na consolidation ni kwamba ranging ni price inakuwa inarudi kwenye support, resistance, support, resistance, support, resistance. Hii ndio inakuwa inaitwa ranging market. Sawa. Hii ndio inakuwa inaitwa ranging market. Sasa tofauti wa ranging na consolidation, hii ni ranging, na tukiangalia katika upande wa consolidation, tutaenda kuonyesha upande wa consolidation. Consolidation inakuwa katika upande huu. Sawa. Umeona hii hapa inaitwa consolidation. Sawa. Hii ni consolidation kwa maana kwamba market inakuwa ina move kwa kipindi kirefu katika time frame ndogo, sawa. Time frame ndogo kuanzia H1, H4 pia inaweza ika move market katika namna hii, lakini ranging tunaita ni kwamba inakuwa ina move katika ukubwa, kwamba unaweza ku sell katika resistance, lakini pia kubuy katika support. Hivyo hivyo price inapokuwa ina move katika range, basi unakuwa unaweza kufanya hivyo, lakini katika consolidation unakuwa huwezi kupata opportunity ya kubuy wala kusell kwa sababu market inakuwa ipo flat, sawa. Market inakuwa ipo flat, kwa hiyo inakuwa na bias na seller katika upande mmoja kwa muda mrefu mpaka pale inapofanikiwa kufanya maamuzi kama either ni kupush up, sawa, au push down, sawa. Kwa hii ndio tofauti ya, sawa, hii ndio tofauti ya consolidation na ranging. Sasa turudi nionyeshe hapa, tulikuwa tupo wapi? Nafikiri tulikuwa tupo tafuta ile maeneo ambayo ni makorofi zaidi, ambayo yanakuwa na nguvu kubwa. Nataka nionyeshe mfano zaidi wa namna ambavyo haya maeneo ya support ambavyo yanakuwa na nguvu kubwa kwenye market. Kwa mfano eneo kama hili, unaangalia kwenye higher time frame kidogo, unaweza kupata zile maeneo ambayo inakuwa na consolidation ya muda mrefu. Kwa mfano eneo kama hili hapa, unaweza kuona ni eneo la support. Na kwa nini tunasema support? Kwa sababu tunaamini kwamba support ni ile eneo ambalo price au market inakuwa imeitouch zaidi ya mara moja. Nataka kwenye line chart kidogo tuweze kuona vizuri. Okay, kwa nini nasema support? Strong support hii hapa, minor support hii hapa. Na nasema hivi kwa sababu moja. Jaribu kuangalia, hii ni strong support ambayo market ilikuwa ina move kwa muda mrefu, sawa. Na tukijaribu kuangalia hapa, kwa sababu ni high time frame, na kwa kiasi fulani market imemove katika range around this level. Kwa hiyo hii ni nilikuwa nataka hii ni range tutakuja kuizungumzia baadaye, ambapo unaweza kuona price ilifanya fake out lakini ikarudi chini. Unaona, hii ni range, hii ni market range, na mpaka pale price ilipofanikiwa kupush kwenda up. Hii nitakuja kuizungumzia baadaye, ambayo ni ranging market, sawa. Kwa hiyo nataka kuzungumzia hapa na kuja kuzungumzia sehemu kama hii hapa, sehemu ambayo pengine tutaweza kuona market kwa namna moja au nyingine imeweza kumove kwa muda mrefu kuanzia tarehe 24 mpaka 28, nafikiri hapa ni siku 4, lakini pia tunaweza kuona imetoa matokeo makubwa 24 mpaka 28, kendo 14 kwa siku 14. Umeona, japo haijafika siku 7 lakini ni almost, lakini unaweza kuona movement ya price ambavyo imekuwa. Ili kuangalia hapa, sawa, market imemove kwa siku 4. Unaweza kuona hapa imemove kwa siku 4 na imetengeneza kendo 16. Kwa unaweza kuona movement ya market Baada ya kutengeneza consolidation hapa, imekuwa ikipanda. Sawa, unaweza kuona imepanda kwa muda mrefu baada ya kutoka kwenye eneo la support. Naweza usiwe mfano mzuri zaidi, lakini ngoja niangazie mfano mwingine ambao unaweza uka make sense. Natafuta ile maeneo ambayo ni maeneo ya support ambayo yamekuwa ni maeneo korofi, either katika time frame ya H4, kwa time frame ya H4 mara nyingi tunakuwa tunapata nani, machache sana kupata consolidation za moja kwa moja kama sehemu kama hizi, lakini lengo langu zaidi ni kuzungumzia maeneo ya support. Kwenye resistance huko tutafika hapa, imeanza Oktoba 2 mpaka Oktoba 10. Hii inatosha kabisa. Unaweza kaona hapa imetembea kwa siku 8 na kutengeneza candle za H4 36 kabla ya kupanda. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba kama price inapotoka kwenye support kukiwa na movement kubwa katika eneo hili, sawa, basi kunapelekea kuwa na matokeo makubwa sana kwenye market, sawa. Na ndio maana unaweza kuona kwamba market imefanyaje, imemove kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hichi ndicho ambacho nitaka nikitolee mfano kwamba kama utapata eneo la support ambalo litakuwa na consolidation ya muda mrefu au ranging, sawa, ya muda mrefu, basi hili eneo lako ni eneo ambalo ni zuri sana ambalo unaweza ukategemea kuweza kupata matokeo makubwa katika ile eneo, sawa. Kwa hiyo once ukishapata eneo ambalo ni la muda mrefu kwenye market na market inahitaji kurelax, inahitaji change direction, basi hakikisha kwamba unazingatia vigezo siku 7 mpaka siku 14 katika eneo hili la support. Unaweza kupata ranging kama hivi, sawa. Unaweza kupata ranging market kama hivi unavyoona, lakini pia unaweza kupata consolidation kama hii. Pata consolidation kama hii inakuwa ni nzuri sana. Sasa hapa hatuwezi kuitumia hii kwa sababu ya ipo katika downtrend, kwamba unaona ni consolidation ambayo imetokea katika downtrend. Kwa tutakuja kuangalia katika resistance pia, tutakuja kuangalia hivi vielezo vyote, sawa. Maeneo mengine ambayo nataka nionyeshe maeneo ya support ambayo ni mazuri sana na ni ya kutegemea sana. Once unapoona price ina consolidate au ina range katika muda mrefu katika hilo eneo, basi tegemea kupata matokeo makubwa kama eneo hili ambalo unaweza kuliona hili, sawa. Naamini kwamba nikilipima hapa litakuwa na zaidi ya siku 7, tarehe 18 Juni mpaka tarehe 25 Juni. Unaweza kuelewa kwa tarehe 17 mpaka tarehe 25 ni zaidi ya siku 7. Kama tunaelewana vizuri, tarehe 25, okay, ni maximum siku 7. Candle 34 za daily time frame zilikuwa zimeform hapo. Okay, eneo jingine ambalo tunaweza tukaliangalia eneo ya support, eneo ya support, mfano eneo kama hili, eneo kama hili pia ni mfano mzuri. Eneo kama hili ni mfano mzuri. Unaona kama eneo kama hili japo ni ranging market, Unaweza kuona ni ranging market mpaka market ilipofanikiwa kubreak. Kwa hiyo unaweza kupata ranging kama hivi, lakini pia nitakuja kuelekeza kwenye ranging kwa sababu katika zile namna ambazo nilisema nitaelekeza namna nzuri ya sehemu tano zenye manufaa makubwa kwenye market ni pamoja na ranging. Kwa hiyo sitaki kuingilia sana kwenye ranging, nitaelekeza namna ambavyo utaweza kutrade na range, lakini pia kwenye maeneo ya support, na ukipata eneo la ranging, ukipata eneo la consolidation, basi upo kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanikisha jambo lako. Okay, sasa nitakuja kuelezea namna ambavyo unaweza kutrade na consolidation katika support, consolidation pia katika resistance, namna ambavyo unaweza kudetermine future ya price. Sasa tuingie kwenye upande mwingine wa pili, tuingie kwenye resistance. Unaweza kuona resistance level hii, lakini pia hapa tunaweza kuona kuna hiyo consolidation au unaweza kuita sideway market au ranging market. Japo mwanzoni nimesema kwamba consolidation kuweza kuipata katika time frame kubwa inakuwa ni kazi sana. Kama unavyoweza kuona hii, sidhani kama inaweza kuwa ni ranging market, lakini kwa wale ambao tushazoea kutrade na safari ndefu kwenye market, basi tunaamini kwamba hili ni eneo dogo sana ambalo unaweza ukatarget, yani ukaingia na kutoka na kuingia na kutoka unless otherwise. Lakini hili eneo ni eneo ambalo ni korofi sana kwenye market, ni eneo ambalo ni korofi sana, lakini yote kwa yote, once ukishaelewa kwamba ni eneo la resistance kama tunavyoona hapa juu, basi kama itatokea ranging, kama itatokea consolidation, basi utambue kwamba price yako lazima iende kwenye upande mmoja wapo, either push up au push down. Lakini mara nyingi inapotokea katika eneo la resistance kama hili, kama unavyoweza kuona ni eneo ambalo ni korofi. Hili eneo, hili ni eneo la resistance, sawa. Once kishatokea consolidation au ranging yote baada ya hizi peak, basi wewe jua kwamba price yako ita drop. Namna gani ambavyo utaweza kujua, nafikiri kwa baadaye nitakuelekeza namna ya kuweza kufahamu. Kwa hiyo hapa lengo langu ni kuonyesha yale maeneo yote yenye resistance na support ambayo yanakuwa na kiwango kikubwa cha range au consolidation kwa muda mrefu, sawa. Kwa hiyo tukiangalia hapa, tutaangalia hili eneo, tunaweza kuelewa hili eneo ni eneo ambalo price imeconsolidate kwa muda mrefu. Hii ni false breakout, sawa. Hili ndio eneo hasa ambalo lazima ulitazamie pale price inapotaka kureverse. Kwa mfano, unapoona eneo kama hili na limerange kwa zaidi ya siku 11, yani unaelewa kabisa kwamba hili ni eneo ambalo price itafanya mambo makubwa. Kwa hiyo kwa kuweza kuangalia edge ya price inakusaidia zaidi kujua kwamba ni wapi ambapo price itaelekea. Na mara nyingi siwafichi guys, inapokuwa ina consolidate muda mrefu au price inakuwa kwenye range muda mrefu, either support or resistance, basi lazima tu uone ikitoa matokeo ambayo ni mazuri kama unavyoweza kuona, sawa. Price ina drop kwa muda mrefu kama ambavyo nafikiri tunaweza tukaangalia hapa katika support, tuone hii ina siku ngapi? Ina siku mbili.
5, lakini naona pia ina siku 5 imetoa matokeo ambayo ni mazuri kwenye market. Naona price imekuwa katika range lakini kafanikiwa kupush kwenda up. Elewa. Kwa hiyo edge ina matter, edge ya candle. Kama price itakuwa kwenye movement kwa muda mrefu, basi tegemea pia matokeo makubwa. Tuangalie sehemu nyingine tena, mifano tofauti tofauti ambayo inaweza kusaidia kuelewa vizuri. Tuangalie pair GBP pengine, kwa mfano kama hapa tuangalie tuone kama sehemu kama hii pana, tafuta zile sehemu ambazo ni korofi zaidi na zipo kwenye support au kwenye resistance. Kumbuka haya maeneo ukitrade na reaccumulation au redistribution, nafikiri tutafikia kwenye stage hiyo, basi inabidi uwe makini sana. Okay, tuangalie sehemu kama hii. Sasa hii tunaingia kwenye upande wa ranging market kama ambavyo unaweza kuona, sawa, price iko kwenye range na calculate hapa imekaa kwenye range kwa muda gani? Siku 15. Unaweza kuona price imefanikiwa kupush kwenda up vizuri tu, ime break na retest then boom. Kwa unaweza kuelewa siku 7 mpaka 14, 15 inakuwa imemachua kabisa. Umeelewa? Na once inapotoa direction basi inakuwa direction ambayo ni nzuri zaidi kwenye market. Hii ni kwa upande wa ranging. Nafikiri tumeanza kutuliona mifano mingi ya ranging zaidi. Ngoja nionyeshe tena mfano mwingine hapa kwenye resistance, minor resistance I think. Hii pia nayo ni ranging, japo ni high risk sana kutrade na ranging ya namna hii. Hii ni siku 6, lakini pia na yenyewe iko vizuri. Nafikiri unaweza kuiona siku 6 na ikawa iko vizuri na ika confirm price ika drop. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa hamjui namna nzuri ya kutrade kwa muda mrefu, lakini hapa pia nazungumzia kwamba kama utaweza kutrade basi na eneo kama hili, basi tegemea kwamba una hold profit muda mrefu, kwa sababu kwa mfano ukiangalia kutoka hapo mpaka hapa price imedondoka zaidi ya pips 387. Kwa hiyo maeneo kama haya mara nyingi yanakuwa yanatengeneza pips nyingi za kutosha kwenye market, na ukiwa makini zaidi basi utatengeneza pesa chafu sana ukibase katika maeneo ya support and resistance na ukajua namna gani ya kuweza kuya target. Kutrade na maeneo kama haya kwa kuchora zone tu haitoshi. Nitaelekeza namna nyingine bora zaidi ya kuweza kufanya hivi vitu vyote, hasa kwa kutumia volume profile utaweza kujua.